The measure or the bigness of the God in your life is measured by blessing. Mmoja aseme amina. Mtu wa pili aseme amina. Blessing is a sign that God is with us. Baraka ni ishara kabisa ya kwamba Mungu wa mbingu kwa pamoja nasi. Mmoja aseme amina. Blessing is confirmation of the authority of God upon our lives. Baraka ni vizuri, kabla sijaongea kuhusu blessing blockers, kwanza nikufundishe baraka ni nini, maana watu wengi wanaombanga Mungu nibariki, lakini hata baraka yenyewe hawajui ni nini, wakapatiwa hawajui ni nini. Blessing is the authority, confirmation of authority of God in our life. Mtu yeyote amebarikiwa, kuna mamlaka ya Mungu inaongea juu yake. Tumoja sema amina. Sababu tatu za mtu kubarikiwa. Kwa nini Mungu huwa anabariki watu? Three reasons why God blesses people. Three reasons why God blesses people. Number one, God blesses his people to live a good life.
Amen. Amen.
Leo amina, nataka sikuwe nyingi kwa sababu lazima uelewe tunapokea baraka.
Amen.
Three reasons why God blesses people. Number one, God blesses people to live good life, to dress nicely,
Amen. Amen.
to eat good food.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
To build good houses, to drive good cars.
Amen.
It is not a sin to drive a car.
Uh-huh.
It is not a sin to dress well.
Uh-huh.
It is not a sin to have good hair and some makeups.
Amen.
It is not a sin to have the shoes of the lady.
Uh-huh.
Tule tuviatu twa wadada. Don't. It's not a sin. It's not a sin to have a good watch. It's not a sin to have a good jacket. Oh my God.
Hallelujah.
It is not a sin to have a good perfume. It's not a sin to change cars every year.
Amen.
This car unanunua hii, unawacha, unauza, unanunua ingine. It is not a sin.
Amen.
Vile ninaona mnaniangalia ni kama hamjawahi ona baraka. Natamka leo baraka inaingia kwa nyumba yako.
Amen.
It is not a sin kukuwa na suti 50 kwa wardrobe yako.
Amen.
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 It's not a sin to have ile TV kubwa ya 48 inch kwa nyumba yako.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
It's not a sin kukalia viti vya sofa set vya 200,000.
Aha.
It's not a sin. Angalia jirani yako mwambie kubarikiwa is not a sin.
Kubarikiwa is not a sin.
Nimejua Mungu anatubariki tuishi maisha mazuri.
Nimejua Mungu huwa anatubariki tuishi maisha mazuri.
God blesses us to live a good life, to give our children the best education. Amen.
Amen.
Kusomesha watoto wetu kwa mashule ambao, masomo ambao ni ya maana. That is the first reason. Number two, why God blesses us, He blesses us to advance His agenda, to advance the kingdom.
Amen.
Mungu huwa anatubariki kazi yake iendelee.
Aha.
Maana katika ministry ama katika ufalme wa Mungu, Mungu hapeani pesa. Mungu anapea watu baraka ama hapeani pesa kanisani, anapatianga watu ndio wakuje wamjengee ufalme wake. Tumoja aseme amina. Kwa hivyo reason number two why God blesses us or why God is going to bless you, it is for you to advance God's kingdom.
Amina. Amen.
Kiasi ya kwamba ukiingia kanisa unasikia hiyo kanisa ni ya watu wamebarikiwa, wamejenga na wakajenga, wakaweka vitu vyote vinatakikana na wakasukuma injili mataifa.
Hallelujah. Amen. Aha. Amen.
Am I talking to somebody? So if God is going to bless you today, you must have a mind of advancing his kingdom.
Yes. Aha.
Ninaombea watu zaidi ya 700 wateremshe neema ya baraka.
Aha. Nateremusha neema.
Pigia Yesu makofi mazuri. Number 3, why God blesses us. Number 3, kwa nini Mungu anatubariki? God blesses us to bless others.
Amen.
Mungu huwa anatubariki tubariki watu wengine. Anatubariki tuinue watu wengine. Mungu anatubariki, akibariki mtu huwa anakuwa kwa mawazo yake anajua ya kwamba you can bless somebody else.
Amen.
Amen. Na ndio Biblia inasema ukimpatia maskini, ukisaidia maskini, umemkopesha Mungu.
Amen.
Maana kwa mawazo ya Mungu anajua ya kwamba akikubariki utabariki watu wengine.
Amen.
Kwa hivyo kama hizo vitu tatu hauna katika mawazo yako, you cannot receive a blessing. And it is very important to understand the kingdom of God is purely powered by knowledge.
Amen.
Ufalme wa Mungu unatembezwa na hekima na kujua.
Amen.
Kama haujui, watu wa Mungu huangamia kwa kutokujua. My people perish for lack of knowledge. Hosea 6 verse 4. So hizo vitu tatu kama hauna kwa mawazo yako, Mungu hawezi akakubariki. Amen. Kwa hivyo saa hii lazima uanze kufikiria, Mungu akinibariki nitanunua gari gani?
Amen.
Hiyo lazima ikuwa kwa mawazo. Sijasikia amina nzuri hapa.
Amen.
Lazima uanze kufikiria, Mungu akinibariki watoto wangu watasomea shule gani? Hiyo lazima ikuwa kwa mawazo.
Amen.
Mungu akinibariki nitakuwa nikivaa suti gani na gani na gani?
Aha.
Nitanunua za level gani?
Amen.
Za 10,000 ama za 20,000?
Aha.
Lazima ukuwa na mafikira tofauti na hapo ulipo. Lakini as long as uko na mafikira ya hapo huko, Mungu hawezi bariki wewe. Am I talking to somebody?
Yes.
Inua mikono yako, sema Bwana nibariki.
Bwana nibariki.
Kama utabarikiwa, kama hauna mawazo ya nibarikiwe niendeleze kazi ya Mungu, God cannot bless you. Lakini as long as unaambia Mungu ukinipatia hii naweza fanya kazi yako namna hii, nao mnaanza language ya Mungu ndiyo hiyo, mnaelewana.
Amen.
Kwa hivyo watu wengi kwa sababu ya kutokujua tu those three important highlights, spiritual highlights of the realm of blessing, they have not been blessed. Ninatangaza ya kwamba siku ya leo unaondoka hapa na baraka.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
It is very very important kujua ya kwamba baraka utafutwa, asijileti, sinaendewa. Tumoja aseme amina.
Amina.
Baraka haitakuja kukukuta tu umekaa. Baraka utafutwa. Na wale watu wa Biblia walijua, the old Bible folks, they knew about searching the blessing. Because Hebrews 7:7 inasema ya kwamba the greater blesses the lesser.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Somebody say, my Father, my God, bless me today.
My Father, my God, bless me today.
I want to live a good life.
I want to live a good life.
I want to advance the kingdom.
I want to advance the kingdom.
And I want to bless other people.
And I want to bless other people.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Put your hands together, celebrate Jesus. Genesis 27:34 to 35. Genesis 27:34 to 35. Na usisahau topic yangu leo ya kwamba I'm dealing with blessing blockers, blessing destructors, things that take us out of our blessings.
Amen.
Lakini ni vizuri kwanza ujue baraka ni nini. Maana kama hujui baraka ni nini, Mungu hawezi kukubariki. Genesis 27:34 to 35 inasema, when Esau heard his father's word, he let out a loud and bitter cry. Oh my father, what about me too? He begged. But Isaac said, your brother was here and he has tricked me. He has taken away your blessing.
Esau alipoyasikia maneno ya baba yake,
Esau aliposikia maneno ya baba yake,
akaangua kilio cha uchungu.
he cried loudly and bitterly.
Kisha akamwambia baba yake,
Kisha akamwambia baba yake,
"E baba yangu, nibariki na mimi."
nibariki na mimi.
Lakini Isaka akasema, ndugu yako alikuja kwa hila,
Lakini Isaka akasemaje? Your brother tricked me
naye amechukua baraka yako.
and he has taken away all the blessings. Number one, very important to understand, blessing is not material. Blessing is a spirit.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Blessing comes from words. If you are not going to scramble for your blessing, somebody else can take your blessing. Amen.
Amen.
Inawekangwa hapa. Hapa tu inawekwa mahali. Yule anataka kuchukua anaambiwa chukua, yule hataki anawacha. Hawa wanaume wawili iliwekwa kwa mzee baba yao. Amen. Wakati mmoja alisikia, wakati alisikia yule mwingine akiambiwa enda unifanyie hivi nitakubariki. Mama yao ndio alisikia, anaitwa Rebeka. Mama yao ndio alisikia. Akaenda akaambia yule mwingine, akamwambia hapa leo kuna kitu inaachiliwa na inapatangwa na yule ako mbio.
Aha.
Baraka inapatwa na wale wako mbio.
Aha.
Oh my God.
Aha.
Kuchelewa kuchelewa kwa Esau, Jakobo alipita na baraka.
Aha.
Mimi sijui ninaongea na nani, lakini naomba upite huyo jirani yako amekaa hapo, useme nimeteremsha baraka katika jina la Yesu.
Aha. Amen. Nimeteremusha baraka katika jina la Yesu.
Kwa hivyo Esau alipokuja akamwambia mzee nibariki, akaambiwa ya kwamba baraka ilikuwa moja na tumepeana. The Bible says he cried bitterly because he knew the blessing is God. I cannot have it again. We must fight for blessing. Blessing does not come freely. Hakuna baraka itakuja kwako hivi hivi. Baraka upiganiwa.
Amen.
Baraka upiganiwa.
Amen.
Angalia jirani yako mwambie baraka upiganiwa.
Baraka upiganiwa.
Angalia mwingine mwambie kama utabarikiwa ni lazima upiganie baraka yako katika jina la Yesu.
Kama utabarikiwa ni lazima upiganie baraka yako katika jina la Yesu.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Kwa hivyo yule Esau na Yakobo, and Jacob, all of them, they knew the greater who is our father can bless us. And we don't need material things. We just need him to speak.
Amen.
Blessings are hidden in words.
Hallelujah.
Oh.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Blessings are hidden in words. Baraka zimefichwa kwa maneno. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Those old Bible folks, they knew about the power of blesser and the importance of blessing.
Amen.
I'm talking to the wrong people here.
The right people.
Walijua nguvu za yule anabariki na umuhimu wa baraka. Wakristo wa leo hawajui hiyo. Amen.
Amen.
They don't know about that. They don't even know about that. In actual sense, wakiona mtu amebarikiwa, wanaanza kupiga yeye mawe. Wanaanza kusema ni majini. Wanaanza kusema ya kwamba, can I talk to somebody?
Yes.
Oh my God. Christians of today, they don't understand about the power of blesser and the importance of blessing.
Uh-huh. Amen.
The power of blesser and the importance of blessing.
Uh-huh. Amen.
Wakianza kuona mtu ameinuliwa, anabadilika anakuwa adui yao. Am I talking to somebody?
Yes.
Anabadilika anakuwa adui yao. Wakianza kuona mtu anavaa vizuri, wanasema anajiringa. Si kujiringa, ni baraka.
Uh-huh.
Ni baraka. Ni baraka.
Hallelujah. Amen.
Leo kuna mtu nitamtamkia baraka hapa na kuambia utaleta havoc kule umetoka.
Uh-huh. Amen.
Utawasumbua na baraka.
Uh-huh.
Ah!
Hallelujah.
Ah!
Amen.
Najua umewasumbua na kuwakopa, lakini raundi hii nasema utawasumbua na baraka.
Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Wakristo wa siku ya leo hawajui baraka. They don't know about the importance of blesser and maintaining blessing. They don't understand that. Mtoto tu akipata gari wa hiyo area ya huko, wachawi wote wako against yeye. Badala watu waende wapande kwake wapate baraka. Hawa vijana wawili walijua ya kwamba baraka yetu kama tutakwamuka leo ni huyu mzee atamuke. Sio atupatie material, sisi hatutaki pesa, tunataka atamuke.
Uh-huh. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unajua nikikupatia pesa si baraka. Amen.
Amen.
Nimekupatia the byproduct of what I have. I mean byproduct. Nimekupatia ni kama nimeenda nimekununulia maziwa nimekupatia. Amen.
Amen.
Ukipatiwa maziwa, mtu amepatiwa maziwa na mwingine amepatiwa ng'ombe ya kukamua maziwa, nani yako mbele? Ni yule amepatiwa ng'ombe ya kukamua maziwa.
Mwenye ng'ombe.
So when a man of God who has been authorized, mandated, commissioned to speak a blessing to you, you have received that person in you.
Mwenye ng'ombe. Uh-huh. Amen.
You have received what makes him to be the way he is.
Hallelujah.
Not a byproduct, but what has made him the way he is.
Uh-huh. Hallelujah.
I bless you somebody there.
Amen.
Nasema wale waliinua mikono, pokea baraka.
Napokea.
Ayayayayaya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Inua mikono yako, sema my Father, my Redeemer.
My Father, my Redeemer,
By power that makes you to be God,
by power that makes you to be,
bless me today.
bless me today in Jesus' name.
In Jesus' name. Celebrate Jesus somebody.
Hallelujah.
Wangapi wako tayari kwa baraka leo? Amen. Genesis 32 verse 26. Genesis 32 verse 36. Oh my God. Nakuambia leo kuna mtu anaondoka hapa na baraka yake.
Amen.
God bless you so much Wanjiku. Aha, huyu anaitwa Rose Wanjiku kutoka kule Subati. God bless you so much in Jesus name.
Amen.
Anatupata katika mitandao, amen, katika redio, amen.
Amen.
Genesis 32:26. And he said, let me go, for the day breaketh. And he said, I will not let you go except you bless me. Huyu ni Jacobo anakutana na malaika na wanamenyana usiku mzima, na masaa ya saa 10 ya malaika kurudi mbinguni inafika. Anamwambia Jacobo, niwachilie niende nirudi kule nimetoka. Anamwambia sikuachilii mpaka unibariki. Kuna watu ukikutana na wao, wale wako na baraka, unastahili kushikamana na wao.
Amen.
Unastahili kushikamana na wao.
Hallelujah.
Umwambie apostle, sitawahi achana na wewe mpaka maisha yangu ibadilike.
Aha. Amen.
They are blessers. They are blessing carriers.
Aha. Aha.
Kuna watu wanabebanga baraka.
Amen.
Jacobo akamwambia malaika, mimi sikuachilii.
Aha. Aha.
Kukuachilia ndio sitakuachilia mpaka Mungu wako akuwe Mungu wangu, mpaka maisha yangu ibadilike.
Hallelujah. Aha.
Baraka ung'ang'aniwa.
Amen.
Baraka ung'ang'aniwa.
Amen.
Baraka ung'ang'aniwa.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Usifikiri ukiona tumekaa hapa kwa fujo hivi kanisani tumekuja tu kusikiza neno peke yake. Kuna watu ambao wamekuja kung'ang'ania baraka. Kuna watu ambao wamekuja kung'ang'ania baraka.
Amen.
Kuna watu wamekuja kusikiza ujumbe peke yao.
Aha.
Kuna watu wamekuja kwa sababu ni Jumapili.
Aha.
Kuna watu wamekuja kuponywa.
Aha.
Kuna watu wamekuja kukombolewa.
Amen.
Lakini zaidi ya yote, kuna watu wamekuja kung'ang'ania baraka.
Aha. Amen.
Na wanasema, mtumishi wa Bwana, mimi sikuachilii mpaka nibarikiwe.
Aha. Amen.
Kama unaamini, teremsha neema.
Nateremsha neema.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Kisha yule mtu akamwambia Yakobo.
Unajua something ambayo inaniamaze sana kanisa, watu wa Kristo wengi wanajua kuombewa wakati wako na mashida, lakini wamesahau maombi yale mazuri ni kupata baraka wakati hauna mashida.
Aha. Amen.
Let me help you church. Let me help you. Watu wengi wanajua wakati wa kuombewa wakati wako na mashida, lakini tunastahili tuwe na ibada. Ibada ambao sio ya kutoa mashetani, ibada ambao sio ya kuvunja mauchawi, ibada ambao sio ya kufukuza majini, ibada ya kubariki.
Aha. Aha.
Ibada ya kubariki.
Aha.
Tuwe na line mrefu hapa, imekaa imeenda kama zile unazionanga kwa benki.
Aha.
Time yako ikifika unasonga mbele ya mtumishi wa Bwana.
Amen.
Unamwambia kikombe yangu ya maji ndio hii. Naye anasema barikiwa mwanangu.
Hallelujah. Amen.
Unatoka, mwingine anakuja.
Aha.
Anasongeshwa mbele, anafika mbele ya mtumishi wa Bwana.
Amen.
Anawekelewa mikono, anaambiwa barikiwa mwanangu.
Aha.
Barikiwa my sister.
Aha.
Barikiwa my brother.